Barrul birri, wema uliobora zaidi, an yasila rajulu, ni aunge udugu mtu, wudda abihi, wa vipenzi vya baba yake. Bimaana baba yake ule sawasawa, awe ni mtu aliyefariki au ni mtu aliye hai, wale ambao ni vipenzi vyake, rafiki zake, majamaa zake, basi na yeye atakikana awaunge udugu. Bimaana na yeye pia wawe ni nani? Wawe ni rafiki zake, wawe ni ndugu yake. Tumefahamiana? Lakini hii kaifia ya kuunga udugu iwe ni watu ambao ni muslihuna, ni watu ambao ni wema, si watu washari. Bimaana sija kapatikana mtu mzazi wake alikuwa anakutana na huyo mtu katika sehemu za nini? Sehemu za maasiya, sehemu za madhambi, sehemu za starehe huko, starehe ambazo zimekatazwa na sheria, mabaa, kwenye mapool table, kwenye makarata, kwenye manini, kisha na yeye akawa anauendeleza ule mfumo aliokuwa nao baba yake, aliyakuwa ni jambo ambalo lina maasia, wameungana katika shari. Sasa na yeye asiende kuunga udugu huo. Kwa abarul birri, wema uliokuwa bora zaidi, an yasila rajulu, ni aunge mtu wudda abihi, vipenzi wa baba yake, bimaana na yeye awaunge undugu wawe ni vipenzi wake.